Bima Pub, urahisi wa maisha.
Alirudi tarehe 28, ilikuwa ni saa 2 usiku. Alikuwa ametoka kwenye mizunguko yake, maana alikuja wiki hiyo kwa ajili ya harusi ya mdogo wake kutokea Mtwara. Alipofika, alivyokuwa njiani, akanitumia message kwamba yuko njiani ili nimwandalie chakula. Baada ya dakika kadhaa nilisikia vishindo, tulikuwa ndani na mtoto, tulisikia vishindo, akawa anapiga kelele za kuomba msaada afunguliwe mlango. Nilipotoka, nilipofungua mlango nikakuta wameshamvuta na kitasa hicho kimetolewa hapo, wameshamvuta, wamemshinda nguvu. Watu walikuwa wanne kwa hapa na pale mlangoni kulikuwa kuna watu wawili na kule kwenye gari kulikuwa kuna watu wawili. Nilijaribu kusogea, labda ningeweza kuuliza au kupata taarifa ya chochote au kama ana makosa au anaenda kituo cha polisi au anaenda sehemu yoyote, lakini sikupewa ushirikiano wowote, na wale watu walikuwa wana silaha. Na hapa mtaani pia kwa watu wote walikuwepo, maana ilikuwa ni mapema saa 2, watu bado hawajaondoka. Kwa hiyo wote walishuhudia, lakini walishindwa kusogea kwa sababu wale watu walikuwa wako na silaha. Kwa hiyo walimwamrisha, wakampiga pale, wakamwamrisha, hawakusema neno lingine lolote zaidi ya kumwamrisha kaa chini, lala, weka mikono nyuma, twende nani, tuondoke. Kwa hiyo walivyomaliza, walivyomfunga pingu, wakaenda naye kwenye gari, ilikuwa ni Prado nyeupe, wakaondoka nayo, ndo wakaondoka naye. Tukajaribu kuenda vituo vya polisi, labda pengine wale kwa kuwa walikuwa na silaha, kama ni mapolisi kuna kitu labda amekosa au kuna makosa yoyote, lakini hatukuweza kupata kitu chochote. Ndio. Majina naitwa Tula Chaula. Ndio. Tarehe 9 hivyo hivyo alitoka akasema anaenda kuonana na mtu usiku ilikuwa. Alivyotoka usiku wa saa, alitoka usiku wa saa 2. Usiku wa saa 2 alivyotoka, maana hana kawaida ya kuchelewa kurudi nyumbani. Na kama ana hiyo kawaida, kama anachelewa lazima huwa ananipa taarifa. Nilisubiri mpaka ilipofika saa 6 nikaona hapatikani. Nikajaribu kumpigia simu zake zote zilikuwa hazipatikani. Nikamngoja mpaka asubuhi, alikuwa hajarudi. Kwa hiyo nikawa nangoja, nikaenda kituo cha polisi wakasema mpaka kama mtu amepotea mpaka afike masaa 24. Lakini mchana kwenye saa 7 hiyo siku tarehe 10 sasa, kwenye saa 7 nilipigiwa simu kutoka kituo cha polisi kule Posta, wakaniambia kwamba kuna wewe ni mke wa Method? Nikamwambia ndio. Una mume wako yupo hapa anaomba umletee dawa, maana alikuwa anaumwa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaitaarifu pia familia yake, tukajumuika tukaenda kule. Tulipofika tukauliza labda anakosa au ana kitu gani, walitupatia ile RB, wakasema kesi yake imeandikwa ni jalada la uchunguzi. Lakini hatukupata majibu yoyote. Tukasema labda kama kuna process za dhamana au kitu chochote tunachotakiwa kufanya, wakatukatalia. Wakasema njoeni kesho, lakini siku hiyo hiyo alitolewa. Ndio.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam, kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu, na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali, vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.